Kwako au umejifunza lugha kwa muda mrefu bila mafanikio?
ZOI.
ZOI, eh? Okay.
Ni kituo kinachofundisha lugha za kigeni
kilichosajiliwa na Idara ya Elimu Mbadala kwa usajili namba TTCU mkwaju 2017 mkwaju 001.
English course.
Hey there, my name is Aprili. ZOI Languages is a wonderful place to learn languages here in Zanzibar.
Kijerumani.
Hallo, ich bin Rashid von ZOI. Bitte herzlich willkommen für Deutschunterricht.
Kiitaliano.
Ciao ragazzi, mi piacerebbe presentarmi a voi che mi chiamo Mohamed, uno degli studenti che imparano italiano a ZOI.
Kispain.
Buenos tardes amigos míos, soy estudiante de ZOI.
Kifaransa.
Bonjour.
Bonjour.
Ça va?
Ça va bien? Kirusi.
Здравствуйте, дорогие друзья. Если хотите изучать русский язык, приходи к нам, ZOI.
Kichina.
你们好，我们又来了，告诉你学习中文好重要的。
Na Kiarabu.
أنا مدرس من مركز ZOI للتعليم اللغوي.
Pia tuna kozi za video production, computer maintenance na kozi zote za kompyuta zikiwemo Word na Excel. Na pia tunayo mafunzo ya lugha kwa muda mfupi, yani short course.
Tunao walimu wa uhakika katika fani ya ufundishaji. Tunatumia mbinu za kisasa ambazo zitakuwezesha kuandika na kuongea lugha kwa haraka na kwa ufasaha.
Na pia tunayo madarasa maalum kwa watu wazima, vijana na watoto. Na tuna private classes.
Na je, wewe ni mtu mzima usiojua kusoma wala kuandika? Jiunge nasi tukuwezeshe.
Tunapatikana Amani Mchina Tambi, ndani ya jengo la Haya Karia, ghorofa ya 3, mkabala na Amani Stadium.
Kwa mawasiliano zaidi wasiliana nasi kwa simu namba 0776330028
au 0672 70 53 53.
Zanzibar Opportunity Institute, connection to development.
Kwa majina naitwa Rehema Mbwana Mohamed, ni mwalimu wa ZOI. Tuko hapa kwa ajili ya kuwaleta wanafunzi ili waje kujifunza vitu mbalimbali vinavyohusiana na nchi yao, kwa sababu kuna mwingine anakuwa mpaka mtu mzima lakini hajui msitu wa Jozani uko wapi, Paje uko wapi, umeona? Na lengo la kuja kuangalia msitu huu, kuna viumbe mbalimbali, mfano kuna kima, kuna miti ambayo ya zamani, kuna miti ya zamani ambayo ipo, mfano miti ya viungo. Na ili wakiwa wakubwa wakitaka kuwa tour guide wanakuwa tayari vitu vingi washavijua.
My real name is Nasser from ZOI. I'm a teacher from ZOI over there. So I am here with my students here in order to visit here in Jozani. As you know that Jozani, there are a lot of already calabash monkeys. So we are here in order to study them, because most of students don't know how their lives of monkeys here. That's why we are here. And it is including studies. As you know that you may not study in only class, but also you may be here in order to study, to learn everything, and to learn environment, to learn so many things here. So we are very enjoying ourselves of being here right now. So for that, I am done.
Msitu wa Hifadhi ya Taifa Jozani Ghuba ya Chwaka ni eneo lililosheheni vivutio vingi vya utalii ikiwemo aina mbalimbali za mimea na mnyama adimu duniani kima mwekundu ambaye hapatikani sehemu nyingine yoyote duniani isipokuwa Zanzibar. Kutokana na umuhimu wa eneo hilo, ZOI Language, kituo kinachofunza lugha za kigeni Zanzibar, wamefanya ziara maalum yenye lengo la kujifunza iliyojumuisha walimu na wanafunzi wa kituo hicho kutembelea Jozani.
Hawa ndo kima wekundu na hii ndo rasilimali ya Zanzibar. Kima huyu anapatikana hapa peke yake duniani na ndio maana anahifadhiwa. Sio kama yule kima mwingine ule, wale tunaita kima weusi, wale sehemu nyingi wapo Afrika, lakini hawa jamii hii ya kima wekundu hawa kima punju wanapatikana hapa tu, sio Jozani, Zanzibar pekee wanapatikana. Jina lao la Kiingereza wanaitwa Zanzibar Red Colobus Monkey. Sifa zao hawa kima wanaishi kwa makundi kama mnavyoona, ile kundi moja tu, na pia tumeanza na red kwa sababu ana rangi nyekundu mgongoni, na calabash ina maana ya vidole vinne. Kwa ni aina ya kima ambao hawana gumba pia sifa yao nyingine hiyo. Wanaishi kwa miaka 20, wanakula vitu vibichi, wanakula matunda, majani na maua, lakini vitu vyote hivyo viwe vibichi, kwa maana hawali sukari.
Hawali ndizi mbivu, hawali embe mbivu, hawali nanasi. Kwa nini? Kwa sababu matumbo yao hayawezi kusaga sukari, na ndio maana hawali. Kwa hiyo ukiwapa sukari umewapa sumu. Miwili kwa sababu mtoto inabidi anyonye sana. Mimba zao ni miezi 6 tu, then wanapata mtoto. Wakishapata mtoto, mtoto atanyonya kuanzia miaka 1.5 hadi 2 na kuendelea, lakini si zaidi ya 3.
Licha ya kima mwekundu kuishi kwa makundi, jamii moja hujitenga na jamii nyingine, lakini wao si adui kwa binadamu. Sasa je, utamjuaje yupi jike na yupi dume?
Utamjuaje jike na dume? Kama kawaida, mara nyingi mke anakuwa na kichwa kidogo, dume anakuwa na kichwa kikubwa. Alafu pia kifuani pia wanakuwa na saini zile za.
Miongoni mwa mimea muhimu inayopatikana katika msitu wa hifadhi ya taifa Jozani ni mikoko, ambayo huishi na kuota ndani ya maji chumvi baharini.
Haya jamani, nani alikuwa hujui mkoko? Anyoshe kidole alikuwa hujui. Nyie ndo hamjui? Ndio hii. Hii miti inota kwenye hayo maji, hiyo ndo mikoko. Mmefahamiana? Bado muda maswali ndio. Liweke swali lako kwanza naelezea.
Aliandike sasa.
Liweke swali lako. Kutengezea daraja, hili daraja pia tumetumia mkoko huo. So umeona hizi mbao hizi zote mkoko hizi. Na mengineyo.